Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Unaweza ukaongeza makofi mbele za Bwana. Unaweza ukamshangilia Bwana. Unaweza ukamshangilia Bwana. Unaweza ukasimama mbele za Bwana ukamshangilia Mungu aliye juu. Yes, mshangilie Bwana. Yes. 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 Hallelujah. Mungu akubariki sana, unaweza ukakaa. Barikiwe sana. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu kwa neema na kibali, na pia namshukuru Baba kwa kunipa nafasi. Si mimi ni zaidi kuliko wewe, hapana. Mimi si zaidi, bali ni katika hali ya kujifunza na kufundishwa na Baba yetu. Haleluya. Ninamtukuza Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye umefika kwenye ibada siku ya leo. Na pia nitamtukuza Mungu kwa wewe ambaye utakubali kunisikiliza hata mimi, kwa maana yamkini ulitarajia atasimama Baba, lakini nimesimama mimi, ukaanza kuyabadilisha mawazo. Haleluya. Mungu akubariki sana utakayenipokea mimi. Haleluya. Amen. Basi wale ambao wanijui labda kwa majina yangu naitwa Matha Andalwisye. Sijaolewa bado, ila ni mama. Mungu awabariki sana. Namshukuru sana kwa ajili ya babangu Pastor Emmanuel Myamba na mamangu Praxeda Myamba ambaye anatulea. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu wote ni mabinti. Shangilia Bwana. Ningekuwa siko hapa, yamkini sasa hivi ningekuwa bibi. Lakini tunapata mafundisho mazuri ambayo yanatujenga, yanatuimarisha. Hata wakati nyakati tunapita, huwezi kujua kwamba tunapita. Haleluya. Kwa sababu tunayo mafundisho ambayo tunafundishwa, ambayo yako imara, yanayotujenga. Wewe uko mahali, wewe ambaye uko mahali hapa, uko mahali sahihi. Hebu piga vigelegele nyumbani mwa Bwana. Uko mahali sahihi, usipange kutoka mahali hapa. Haleluya. Mungu awabariki sana. Basi nitaomba wakati huu tunaenda kuangalia neno letu. Tunaenda kujifunza kwa habari. Fungua nami kitabu cha Samueli. Fungua nami Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa 2. Tunaenda kujifunza kwa habari ya mawazo yanaweza kubomoa au kujenga. Haleluya. Mawazo yanaweza kubomoa ama mawazo yanaweza kujenga. Vile ambavyo unawaza ndivyo unavyoweza kujenga. Vile ambavyo unawaza ndivyo unaweza kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaenda kuangalia watu wawili ambao hao watu ni mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa namna gani unaweza kujifunza mimi na wewe kwa habari ya kujenga ama kubomoa?
Samueli wa kwanza sura ya 25 kuanzia mstari wa pili inasema, na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli.
Yes.
Naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa na mbari ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya ya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10 Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyo Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyo aishie salama: amani na iwe kwako, na amani nyumbani kwako, na amani kwa wote ulio nao. Nami sasa nimesikia kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako. Maana tumekujia katika siku ya heri, uwape na kusihi. Chochote kitachokujia mkononi uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wa Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjio yangu niliyoyachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu, na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka, wakaenda zao, wakarudi, nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi, wakapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, kasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwako mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao wachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayoyatenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari, na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200, akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika si bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote alionayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye akawafanyia hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katikati wote walio wake, hata mtoto mume mmoja, kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi.
Akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, Juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, naye ayasikilize maneno ya mjakazi wako. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usilipize kisasi mkononi mwako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hawa wamtakiao bwana wangu mabaya, nawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu. Na kuomba ulisamehe kosa la mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Na hata japokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kuitafuta nafsi yako, hivyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atapokuwa amemtendea bwana wangu sawa sawa na mema aliyoyanena juu yako, na kukutawaza juu ya Israeli. Hili halitakuwa kwazo wala chukizo la moyo kwa bwana wangu, ama kwa kuwa umemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapo atapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo amkumbuke mjakazi wako. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu, wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli, aliyenizuia nisikudhuru, kwamba ungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingaliachwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimeisikiliza sauti yako, nami nimeukubali uso wako.
Ni habari ndefu, umesoma vizuri, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kila mmoja amesikia hii habari ya hao watu wawili ambaye alikuwa ni mke na mume. Kichwa cha somo kinasemaje? Mawazo yako yanaweza kujenga ama kubomoa. Basi hapa tumeona jinsi ambavyo hao watu wawili ambao ni Abigaili na mke wake na mume wake, ambaye huyu mwanaume jina lake anaitwa Nabali. Bwana Yesu asifiwe tu.
Amen.
Daudi alituma watu kwa huyu mtu ambaye anaitwa Nabali, kwamba akatuma watumishi wake kwamba nendeni mkamsalimie mtu mmoja ambaye anaitwa Nabali. Huyu Nabali alikuwa ni mtu ambaye ana mali nyingi. Sasa Daudi akawatuma watu wake akamwambia nendeni, kwa sababu hao watumishi wake Daudi alipokuwa bondeni, alipokuwa akimkimbia Sauli, aliwakuta wale wafanyakazi wa Nabali wakiwa wanachunga mifugo yao kule uko kwenye bonde. Yule Daudi akawa nao kule, wakaendelea nao vizuri na wale watumishi wa huyu Nabali. Na wala hakufanya chochote Daudi, akasaidiana na wale watu kuwasaidia wakichunga pale vile mbuzi wao, ng'ombe wao wakichunga kule. Kwa hiyo moja kwa moja Daudi akajua huu ni urafiki.
Akatuma watu wake kwamba nendeni kwa Nabali mkamsalimie. Shalom washindi.
Shalom.
Walipofika wale watumishi wa Daudi kule kwa Nabali, yule Nabali akasema, wakamwambia tumetumwa na Daudi kwamba tuje tukusalimie. Nabali alichokijibu akasema kwamba huyo Daudi ni nani? Mwana wa Yese naye ni nani hata watume kwangu? Siku hizi kuna watu wanajifanya wao ni manabii, wao ni manini, ili waje watake vitu. Ndiyo mawazo yake Nabali. Akawatukana hao vijana, akasema nendeni hapa, siwapi kitu chochote, mkamwambie huyo Daudi ya kwamba mimi simjui. Watumishi wa Daudi wakarudi, wakazipeleka hizi taarifa vile vile, wakazibeba wakampelekea Daudi kwamba ulikotutuma amesema hivi kwamba yeye hakujui na wala hajatupatia kitu chochote. Daudi hasira ikawaka. Daudi akakasirika, akasema anasema nini huyu? Nilipokuwa bondeni kule nilikuta watumishi wake, nikawalinda wakawa salama pamoja na mifugo yake. Leo hii nawatuma watu wangu anawafukuza. Subiri. Biblia inasema kwamba Daudi akachukua punda wake na vifaa vyake akaondoka ili aende akamwangamize Nabali pamoja na nyumba yake, watoto wake, mke wake, yani kisingelibaki kitu. Shalom washindi.
Shalom.
Baada ya kuona hivi, kijana mmoja ambaye alimkuta kule Daudi wakati anachunga mifugo, yule kijana ndipo akakimbia akaenda kumwambia mke wa Nabali ambaye anaitwa ni Abigaili. Akamwambia, Abigaili, sikia, mume wako Daudi aliwatuma watu, lakini mume wako amewafukuza. Yani hapa, yani tusubirie kifo, sijui kitakachotokea. Biblia inasema kwamba Abigaili aliposikia hivyo hakuwaza chochote kingine zaidi ya kupanga safari kwenda kwa Daudi. Hakuenda kwa mume wake kumwambia eti mume wangu umefanya nini? Hapana. Wala huyu mwanamke hakumwangalia mume wake kwamba amekosea. Hakumwangalia mume wake kwamba alichokifanya sio kizuri, ni kibaya. Alichokifanya yeye huyu mwanamke, akamwambia wafanyakazi wake, hebu twendeni, chukueni punda. Akachukua na vitu wakapakia kwenye punda, akasema haya twendeni. Mume wake Nabali hajui chochote. Akaondoka. Ile anakwenda anakutana na msululu wa Daudi na majeshi yake yanakuja kummaliza Nabali pamoja na familia yake. Alipofika pale yule mwanamke akashuka kwenye punda. Biblia inasema kwamba akashuka kwenye punda. Yule mwanamke akatetemeka, akashuka chini mpaka chini, akaanza kuomba msamaha kwa ajili ya mume wake. Akatetemeka. Daudi alipomwangalia yule mwanamke, jinsi alivyojishusha, jinsi alivyonyenyekea, Daudi akamwangalia yule mwanamke, akuangalia kila alichomfanyia mume wake. Alimwangalia huyu mwanamke jinsi alivyoshuka, jinsi alivyonyenyekea. Daudi akasahau ile hasira. Daudi akasahau hasira, ikapotea pale pale. Baada ya kusahau hasira, Daudi akasema sitafanya tena hiki kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya, kwa sababu nilipanga kuangamiza nyumba yako yote, watoto wako, huyo Nabali na mke wako wote, angewaangamiza kwa kile ambacho amekitenda nani? Mume wake. Shalom washindi.
Shalom.
Nimesema mawazo yanaweza kujenga ama kubomoa. Huyu mwanamke laiti kama angewaza kumuona mume wake mbaya, Wangeangamizwa kwa sababu wangekalia kuonana ubaya, na yule adui anakuja angewakuta pale pale, ndo kwanza wanagombana, kwa sababu ugomvi ungepamba moto. Huyu mwanaume ambaye ni Nabali asingekubali. Shalom washindi.
Shalom.
Asingekubali, lazima vita ingeingia pale. Na vita ilivyoingia, yule Daudi alivyokuja kule na majeshi yake, angekuta hao wanabishana, angewaangamiza. Lakini kwa sababu huyu mwanamke hakumwangalia mume wake, aliangalia, hakuwaza mawazo mabaya juu ya mume wake. Japo amekosea mume wake, anawaza mazuri juu ya mume wake. Laiti kama angewaza mabaya, angesimama, angeanza kumfuata mume wake. Eti umefanya nini? Nasikia Daudi alituma watu mahali hapa, umewafukuza. Wangeanza kulaumiana pale. Lakini hakuangalia hicho. Akachukua jukumu lake yeye mwenyewe, akaenda kwa Daudi kwenda kutengeneza, kwenda kujenga mahali ambapo mume wake tayari amekwisha kupabomoa. Shalom washindi.
Shalom.
Mchana wa leo tunaweza tukajifunza kitu hapa. Unaweza ukajichunguza kwamba wewe je, ni Nabali au ni Abigaili? Nabali ambaye anabomoa, Abigaili ambaye anajenga. Unaweza ukawa mwanaume pia ukabomoa, unaweza ukawa mwanaume pia ukajenga, unaweza ukawa mwanamke ukabomoa, lakini unaweza ukawa mwanamke ukajenga. Shalom washindi. Tunajifunza kwamba mawazo ndio kitu cha kwanza kinaweza kutusababisha kubomoa ama kujenga. Vile ambavyo unawaza ndivyo utakavyobomoa, vile ambavyo unawaza ndivyo utakavyojenga. Tunaona huyu mwanamke vile ambavyo alivyokuwa na, haya ni matokeo ya mawazo yake, na ndio maana akaenda kutengeneza mume wake kule alikoharibu, akatengeneza, lakini nyumba yake ikawa salama kwa sababu yeye alienda kutengeneza. Laiti asingeenda kutengeneza, nyumba yake isingekuwa salama, wangeangamia watu. Shalom washindi. Kwa tunaona kabisa kwamba hapa haya mawazo ya huyo mwanamke ni mawazo ambayo yanajenga, ni matokeo vile ambavyo anawaza huyo mwanamke. Na ndio maana hakumwangalia mwanaume kwamba ni mbaya. Katika mabaya yote aliyoyatenda, yeye aliangalia uzuri. Aliona kama ni vizuri tu. Hakuona shida kwenda kutengeneza. Yamkini angekuwa mwanamke mwingine, angekalia kulalamika kwamba angalia mwanaume wewe umefanya nini? Angalia mwanaume umeharibu, angalia tunakuja kuangamia. Haisaidii. Shalom washindi. Unalalamika, lakini kumbuka kwamba adui anakuja kukumaliza. Katikati ya jambo baya unaona nini? Katikati ya jambo baya aliyokufanyia mwenzako unaona nini? Unaona ubaya? Unaona uzuri? Ukiona ubaya unabomoa, ukiona uzuri unajenga. Kwa sababu gani? Umeona uzuri katikati ya ubaya. Ndivyo itakavyokuwa. Shalom washindi. Mungu anaposema kwamba ninawawazia yaliyo mema, haimaanishi kwamba sisi hatuna makosa. Hatuna makosa. Makosa tunayo, lakini Mungu anasema kwamba ninawawazia yaliyo mema. Haoni ubaya kwetu Mungu, anaona wema, japo ni mzinzi mimi, lakini ananiona ni mtu safi. Japo mimi ni mchoyo, japo mimi ni muongo, japo mimi ni mbea, lakini Mungu anaona wema kwangu. Ananiona mimi ni mzuri. Anakuona wewe ni mwema, anakuona wewe ni mzuri. Katikati ya mabaya unayoyafanya, katikati ya mabaya tunayoyatenda, anaona mema. Na ndio maana anasema kwamba mawazo yangu ni amani, ninayowazia yaliyo mema. Shalom washindi. Unawaza nini juu ya mwenzako? Unawaza nini juu ya jirani yako? Unawaza nini juu ya mume wako? Unawaza nini juu ya mke wako? Unawaza nini juu ya mpendwa mwenzio? Vile unavyowaza ndio tutakayoyaona matokeo ya vile unavyowaza.
Ikiwa unamwazia mwenzio mazuri, tutaona matokeo ya mazuri. Ikiwa unamwazia mwenzio mabaya, tunaona matokeo mabaya. Shalom washindi. Shalom washindi. Yanatushinda na mapepo. Mapepo yanawaza, yanatafakari. Lakini mimi na wewe leo tumekalia kuwaza mabaya tu juu ya watu, juu ya familia zetu, juu ya ndugu zetu, juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya jirani yako, juu ya mpendo wako. Tumekalia kuwaziana mabaya tu. Shalom washindi. Unawaza nini? Fungua nami Mathayo. Tuangalie mapepo jinsi yalivyokuwa na akili. Yametushinda mapepo. Sisi tunakalia kuwaza yasiyostahili, lakini mapepo yanakaa kuwaza ni namna gani yataweza kurudi kwako. Mathayo 12:43.
Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 nasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Ndio. Endelea.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
Amen. Amen.
Nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Amina. Mungu akubariki. Mapepo yanasema kwamba pale tu yanapotolewa, yanatolewa, yanaanza kuondoka, tayari yanaingia kwenye kuwaza. Maana anasema kwamba yanasema nitarudi, yanasema na nani? Tayari yanaanza kuwaza namna ya kurudi kwako au kwangu. Shalom washindi. Kwa sababu sio mapepo yanaongea na mtu kwamba sasa nitarudi. Yanaanza kuwaza vile yanatoka tayari yanaingia kwenye mawazo kuwaza namna ya kurudi. Sasa pale mapepo wewe yanatoka, hapo hapo wewe unawaza kumsema vibaya mwingine, lakini mapepo yanawaza kurudi kwako. Sijui kama unanielewa hapo. Kwa hiyo mawazo mapepo yametushinda kuwaza. Sisi tumekaa kuwaza vitu vingine visivyostahili, visivyofaa, lakini tunaacha kuwaza ukuu wa Mungu ni kwa namna gani nifunge milango, nidhibiti haya mapepo yasirudi tena, kama pepo la uongo, pepo la uzinzi, pepo la aina yoyote ile lisirudi kwangu ni kwa namna gani? Unaacha kuwaza, unawaza fulani amefanya hivi. Vile unavyowaza wewe, fulani amenifanyia hivi, ndivyo mapepo na yenyewe yanawaza nitarudi vipi kwenye nyumba yangu. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapo. Vile unawaza we vitu vingine, mapepo yanawaza kurudi kwako, ili uendelee kuwaza vingine, ili uendelee kuwaza vile ambavyo unajua wewe. Umeacha kuwaza ukuu wa Mungu, umeacha kuwaza kumtafakari Mungu, umeacha kuwaza ni kwa namna gani nitaenda mbinguni. Kwa maana Mungu anasema kwamba, Yesu anasema kwamba ninakwenda mbinguni kuandaa makao, ili mimi nilipo na nyinyi muwepo. Vile unawaza vingine, vile unawaza vitu vingine, mapepo yanawaza mlango ya kuingilia na naenda kuchukuana huko. Kwa kama ulikuwa muongo, yani uongo unazidi mara 4. Kama ulikuwa wewe ni mzinzi, yani uzinzi unazidi. Ndio maana leo hii mapepo hayatuachii, kwa sababu vile tunavyowaza, hatuwazi vile ambavyo ni mapenzi ya Mungu, hatuwazi vile ambavyo Mungu anataka, hatuwazi mema, hatuwazi mazuri. Huyu mtu amejaza, anawaza vibaya juu ya watu wengine. Mapepo yataacha kurudi, mapepo yatarudi tu. Huo ni mlango. Hujabomoa, mapepo yakirudi hujabomoa hapo. Mapepo yakirudi yakaenda kuchukuana huko, hujabomoa. Ambapo mtumishi wa Mungu alikwisha kuombea na tayari amekwisha kujenga hapo, hamna tena mlango. Wewe unaendelea kutafakari vitu vingine ambavyo vitakurudisha nyuma.
Ambavyo vinaondoa uwepo wa Mungu, ambavyo vinaondoa nguvu ya Mungu ndani yako. Mmewahi kutafakari mstari mapepo hapa yanapoongea? Hivi kuna mtu amewahi kuwaza kwamba mapepo yanasema nitarudi? Yanasema na nani? Hayasemi na mtu. Haya tayari yanaingia kwenye mchakato wa mawazo namna ya kurudi. Ndio maana mapepo yanatushikilia. Watu wa Mungu, tafakari namna ya kuwaza kwako. Tafakari namna kuwaza kwako juu ya mume wako, juu ya ndugu yako, juu ya rafiki yako, juu ya mpendwa mwenzio, juu ya kanisa, juu ya watumishi wa Mungu. Maana kuwaza ni kupana sana. Vile ambavyo tutaona matokeo mazuri, kule ndo kuwaza kwako. Vile ambavyo tutaona matokeo mabaya, kule ndo kuwaza kwako. Shalom washindi. Mawazo yanaweza kujenga ama kubomoa. Mungu atusaidie sana. Na vita kubwa yetu sisi ni kwenye mawazo. Hakuna sehemu nyingine, ni kwenye mawazo. Na dhambi yote inaanzia kwenye mawazo. Kwenye ulimwengu wa mwili inakuja kudhihirika tu, lakini mawazo tayari ndio mchakato mzima unatendeka dhambi yoyote kwenye mawazo. Ukiona mtu limetimia kwenye ulimwengu wa mwili, pale tayari linatimia tu, lakini kwenye mawazo. Ukitaka kumshinda adui, dhibiti namna ya kuwaza kwako, namna ya kutafakari kwako, utakuwa umemshinda adui. Mahali popote pale utakapoona baya, wewe ona jema, ona zuri. Lolote atakalokutendea mwenzio, lione aliyokutendea ni jema wala sio baya. Ona zuri. Haijalishi amekutendea ni jambo kubwa namna gani, lakini wewe ona zuri lile aliyokutendea, usilione baya. Ukiona baya tayari ule ni mlango, na hayo ndiyo mawazo yako. Tunaona kwamba huyu haya ndio mawazo yake. Shalom washindi. Mungu awabariki sana. Mungu atusaidie namna vile tunavyowaza. Mawazo yetu yajenge, sio yabomoe. Vita yetu kubwa iwe ni mawazo yetu, iwe ni kujenga, wala tusiruhusu kubomoa. Kama vile ambavyo huyu Nabali yeye ni Nabali, na hata jina lake Nabali, hana bali, na ndivyo alivyo. Nabali ni mjinga, Nabali ni mpumbavu. Ukifananishwa mwanaume na Nabali, sema hapa nimekwisha, sio mwanaume. Shalom washindi. Usikubali mwanaume kawa Nabali, utajuta. Yaani mtu akikwambia wewe Nabali, yani amekutukana tusi kubwa sana. Yaani Biblia jinsi inavyomuelezea kwamba huyu yani ni mwanaume wa hovyo katika wanaume, kama duniani kuna wanaume bali basi Nabali alikuwa wa kwanza. Jinsi Biblia inavyomzungumza. Kwa hiyo kila mmoja ajitathmini kwamba mimi je, ni Nabali au ni Abigaili? Haijalishi mwanaume au mwanamke, jitathmini kwamba mimi ni Nabali au Abigaili. Nina uwezo wa kujenga au kubomoa. Ni mahali gani? Mahali gani ambapo ulibomoa? Ni mahali gani ambapo ulijenga? Kama unapakumbuka pale ulijenga, basi pashikilie hapo. Tafuta kujenga. Kama kuna mahali ulibomoa, basi pakumbuke hapa. Sema kuanzia leo sitabomoa tena. Shalom washindi.
Shalom, shalom.
Shalom washindi.
Shalom.
Hebu punga mkono wako. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ni Nabali. Ukiambiwa Nabali, hebu kataa sana hilo jina. Sio zuri, alifai kabisa. Maana anasema jina lilivyo ndivyo alivyo. Yaani unavyoona jina ndivyo alivyo. Matendo yake, akili yake, mawazo yake, yaani hivyo tu. Nabali hata ukimsalimia tu, bwana Nabali, habari? Nenda zako, unataka kuniomba hela? Nabali.
Hivi kweli jamani, unapita tu mtu unamsalimia anakukaribia, jua unataka kumuomba hela, yalivyo mawazo hayana habari. Yaani ni ya ovyo. Yaani ni mabaya, ni machafu haya. Yaani hayastahili. Jinsi lilivyo jina lake na ndivyo alivyo. Oh, mshangilie Bwana. Yes. Basi Mungu awabariki sana. Kataa sana kuwa na habari. Watoto wa HVC, watoto wa Pastor Myamba, tutafute kuwa Abigaili, mtu ambaye anajenga. Huyu mwanamke mimi namsifu sana. Huyu mwanamke huyu. Mwanamke safi sana. Ukioa mwanamke kama huyu, sema yes, nimepata chombo. Na ndivyo mwanamke anatakiwa kuwa, lakini pia sio mwanamke tu, hata mwanaume ndivyo anatakiwa kuwa. Mwanamke wako akibomoa, mwanaume nenda kajenge. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Asante kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe baba. Baba karibu.
Haleluya.
Amen.
Umeyapokea madini hayo? Umejua Bwana ana vyombo, Bwana na vifaa vyake. Kuna mishale ipo tayari kwenda kazini. Haleluya. Yoyote atakaye susa bendi kuanzia leo anaitwa nani? Sijasema mimi. Mimi sijasema hivyo jamani. Yoyote ambaye hatakuja kwenye ibada siku ya Jumanne anaitwa nani? Sijasema mimi jamani. Yoyote ambaye hatakuja kwenye Bible study anaitwa nani? Sijasema. Kinywa changu hakijalitaja hilo jina. Mzimu kasema mchungaji alituita hivi. Asiyekuja Morning Glory muda wote anaitwa nani? Haki ya Mungu. Mungu abariki sana. Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Piga makofi tena kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, tafuta kuwa Abigaili. Mwenzako akibomoa, wewe unajenga. Usikae na mawazo yaliyebomoa. Waza tofauti kwa ajili ya kwenda kujenga.
Waza tofauti kwa ajili ya kwenda kujenga.
Powerful. Powerful message. Hallelujah. Powerful message. Mungu awabariki sana na Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu Matha Andalwisye. Amen. Shangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Basi unaweza kusimama sasa.